What is your advice to overthinkers?
A quote that has helped me immeasurably, and it's from a book called The Horse, the Boy, the Fox and the Mole. The boy and a horse are in the woods, and the boy says to the horse, "I can't see a way through." And the horse says, "Can you see your next step?" And the boy says, "Yeah." And the horse says, "Then just take that."
Wow.
And it hit me.
Yeah.
All of the time we look at the goal, we look at the future, we look at the end game, we look at how long a journey it is, and we feel overwhelmed.
Yeah. Yeah.
Instead of that, just go, right, I'm not going to worry about that because that will come. With each step, you will get closer to that. So I don't need to worry about how far away it is. All what I need to focus on right now, all I need to focus on right now is my next step.
Lakini sasa venye hiyo do inakaa kuwa
Ukiwa na kitu, appreciate. Value it. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Appreciate the good vibe about someone. Lakini ikikuwa bad vibe.
Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful day. Na tuna thank God for life. Leo tumechange scenery kidogo, eh? Tumesema wacha tupigie kitu huku maze. As always, positivity messages ndio kitu tunatuma, positivity stories is what we share. No. So, leo tunabonga juu ya overthinking. Overthinking ni ile unafikiria sana, unafikiria sana mpaka una overthink. Yaani hata mawazo yako inakuwa wrong juu umefikiria kitu sana mpaka imekuwa na versions ka 50. Na leo message yangu ni acha ku overthink. Don't overthink. Because overthinking makes it worse than it actually is. Eh? So, nawapatia story na ni examples kadhaa zenye niko nazo. Tuanze na kitu kaa relationship. Say uko relationship na dem. Dem akipata phone call kila saa unafikiria ni mwanaume mwingine, kila saa unafikiria anakatiwa, eh? Mpaka unaanza kumwambia kupatia phone uone messages zenye ana get. Juzi juzi nimesikia story ya celeb fulani akisema alikuwa kwa hiyo situation yenye alikuwa anaambiwa nipatie hiyo phone. Ama anaambiwa ndo hao wanaume wako wanakucall. Alafu eventually ikakuwa realize ni mabeste wake walikuwa wanamcall. In fact mabeste wa huyo mse wake ndo alikuwa anamcall kumuuliza huyo mse ako wapi, ndio alikuwa anachukua simu. But by the time ilikuwa imefika hapo alikuwa ameshaachana. Overthinking mazee. So hiyo relationship ikaishia hapo juu ya hiyo ku overthink. Na kumekuwa na worse relationships where chali alifikiria dem anakatiwa juu ya ma phone call, juu ya ma SMS, juu ya ma meme kwa simu. Eh? Kuna mademu wameuliwa juu ya hiyo story. Eh? Juu ya ku overthink. Kuna watu wame break marriages juu ya ku overthink, kususpect mtu juu ya kitu fulani. Now we are all human. Obviously, kuna emotions, kuna suspicion, eh? Kuna jealousy. Lakini I think tukireduce ku overthink, some of these things zita reduce basi. Overthinking mazee ni blunder. Ni blunder sana. Pate positivity story ingine as an example, job. Kwa job kidogo kidogo umekuwa tu poa na mdosi wako, kidogo kidogo anaanza kuambia makosa zenye ziko kwa job yako nini nini, eh? Unaanza kufikiria huyu msee kuna venye hanitaki, huyu msee anataka kunifuta job, huyu msee anataka kunichomea, huyu msee anataka kuniangusha.
Utafanya nini? Utaanza kumess kwa job. In fact, sasa ndo makosa itaanza kuonekana. Makosa yenye hata we mwenyewe umecreate, si hata mdosi wako. Eh? Na watu wengine hufanya mistake sana. Let me give you an example. Kuna boy wangu alikuwa amefika hiyo situation yenye anaona mdosi wake anamtafuta maneno, mdosi wake anamchimba. You know what the guy did? The guy chose to resign. Sema, ah, nitamwachia hiyo job. Wacha aende. Wacha akae na hiyo job, wacha ajipange. Juu ananitafuta makosa, wacha aeke mtu mwenye anaweza fanya hiyo job better than me. Big mistake. Juu hakupata recommendation juu ya kuresign, juu ya kutoka na ubaya. So every other time, every time mtu ukienda kutafuta job ingine, asi ufanye background check, wanapiga job, wanapiga penye kwa job, wanauliza mse alikuwa aje, mse alikuwa ana perform aje kwa job. Nini ilitokea? Akipiga huko anaambiwa acha si tukuweke through bonge na mdosi wake. Mdosi wake anasema huyu msee alikuwa na ubaya, aliresign na ubaya, aliongea vibaya, eh? Na performance yake hata haikuwa poa by the time alikuwa ana resign. So ku get job ingine ikakuwa so difficult. So difficult. Lakini hii yote ilikuwa sababu msee ali overthink na akafikiria mdosi wake anafanya nini? Anamchimbia. Anafanya nini? Anamchimbia. So unaona overthinking si kitu poa. Aya, ingine moja, na hii I think ni example kama nyi wasi usoma ama nyi ucheki ma documentaries, umesikia Asamoah Gyan. Nani anajua msee? Asamoah Gyan alikuwa player wa Ghana. Walikuwa wanacheza World Cup pale South Africa. Semifinals walikuwa wanacheza na Uruguay. Last minute ya game walikuwa wanaenda, yani walikuwa wanaenda kushinda hiyo game basically. Wakahedi ball iingie, ikashikwa kwa line, ikakuwa pena. Chance yake ya kufunga bao yenye itachange kila kitu, itachange hope za continent mzima ya Africa, itakuwa country ya kwanza kufika semis, hope za country yao, itamake Ghana a very big nation, hope zake as a player atashine. Na yeye ndo akapewa hiyo chance ya kupiga hiyo pena. So tusi overthink. Overthinking inaangushanga watu. Overthinking huharibu vitu. Overthinking inafanga situation ikuwe mbaya kushinda venye ilikuwa. So in your relationships, in your work environment, in anything you do, don't overthink. In fact, tunafaa kufanya, take a step back. Play it over in your mind, then make a conscious decision. Na ukitaka poa pia, try to look at it from a positive aspect. Hata kama ni negative, try look at it from a positive aspect. Inasaidianga sana when you're positive about stuff. Trust me. Kuwe positive mazee. Tusi overthink. Overthinking huruin vitu. Sawa? Sawa wazee, leo piga luku kiasi mazee. Na kuna clip ingine pia nimewashow tupige luku. Luku muhimu once in a while. Hata inafanya wewe mwenyewe feel poa. Kama mimi leo na feel proper sana. Sawa? Positivity always.